Wino Nzito.
Ila dunia hii pata shida.
Eh. Dunia ngumu.
Pata shida ndio utajua watu wako upande gani. Wewe pata shida. Lakini ukiwa uko huru hivi,
Eh.
bwana, watu ndio kwanza najifanya mambo mengine. Bwana, mambo ni mengi sana ambayo yamejiri.
Ndio.
Weekend tutaangalia weekend kwa ujumla kwenye mitandao ya kijamii, lakini vile vile tutapita na yale ambayo yamejiri kwenye magazeti hapa, kwenye vichwa vikubwa vya habari. Mambo ni mengi sana kama kwenye mitandao ya kijamii huko tutakuwa tunapita na hizo story za hapa na pale. Bwana, hebu tulainishe kidogo. Tumezungumza mambo magumu sana unajua eh?
Sana sana sana.
Tumechambua vya kutosha. Bwana, gazeti nimekutana na habari imeandikwa la Uhuru. Wanasemaje? Bana, hofu ya wanaume kuoa wanawake warembo iko hapa. Bana, tumezungumza mambo magumu sana. Acha tulainishe kidogo kwanza.
Kweli. Hivi kuna watu wanaogopa wanawake warembo.
Bwana, inakuwaje?
Mtoto mweupe unamuogopa.
Au Black Beauty fulani hivi amesimama.
Hivi inakuwa ni gharama au ni nikiingia hapa inakuwaje?
Vipi? Hapa tuulizane shehe. Sisi tulioa inabidi tujiweke kando kidogo.
Mtuachie sisi vijana.
Tuachie nyinyi ambao hamjaoa. Bwana, shida nini? Unaambiwa kuna hofu ya wanaume kuwaogopa sasa hivi kuoa wanawake warembo.
Maana sasa katika mtazamo huu maana ni kwamba hata hao wanawake ambao wanatajwa ni warembo, maana hawatakuwa waolewi.
Sasa itafika sehemu sasa hawaolewi.
Kwa sababu hao ambao watakuwa wao wanaogopa.
Kwa nini? Wanaogopa. Sasa itakuwa kuna
Na wale hawawezi kujioa wenyewe.
hawezi kujua, wanatakiwa waolewe na mwanaume.
Ndoa manake ni mwanamke na mwanaume. Na mwanaume amfuate mwanamke.
Mwanamke.
Ila sasa hivi ni tofauti. Sasa hivi unaweza ukafuata tena mwanamke.
Sasa hivi
Chungu mimi nakubali sana.
tulipofika mjomba.
Chungu nakubali sana.
Kuna namna mtu anakuja.
Ushakuona hiyo?
Ipo. Kwa ulimwengu sasa hivi ilipofika.
Mwanamke anamtongoza mwanaume.
Tumia, yani hiyo sasa hivi tulipofika mambo yamekuwa mengi. Sasa bwana, hawa jamaa wanasema baadhi ya wataalamu wa saikolojia wametaja mambo matatu yanayosababisha idadi kubwa ya wanaume kuwa na hofu ya kuoa wanawake warembo katika jamii. Mambo hayo matatu yaliyotajwa na wataalamu hao wa saikolojia ni: moja, athari za kisaikolojia, kijamii na kimtazamo ambazo husababisha wanaume kuwa na hofu. Ukiona yule ndani ya nyumba kwenye ndoa, baba unakuwa na hofu kila wakati. Uelewi nini kitatokea.
Nini kitatokea?
Inawezekana anakuambia kaenda dukani, wewe tayari huku.
Macho mengi.
Bwana, hebu tuambie nawe mtazamo wako. Imeandikwa hapa sasa, tukasema tulainishe kidogo, uchambuzi umekuwa mwingi.
Kabisa kabisa.
Tuweke kidogo. Hofu ya wanaume kuoa wanawake warembo iko hapa.
Iko wapi? Yes.
Shida ni nini?
Kwa hiyo mnaogopa jamani?
Kwa nini kumekuwa na kundi hilo la wanaume kuogopa wanawake warembo?
Ndio.
Niliona kwenye mtandao kuna dada mmoja aliulizwa. Kuna clip moja ilitembea sana.
Ndio.
Aliulizwa yule dada, wewe ni mrembo sana na inasemekana siku hizi wanawake warembo wanaume wengi wanaogopa. Hebu nikuulize wewe, tayari umeolewa? Sasa mimi sijaolewa. Niko single, uko single eh. Vipi kuhusiana na swala hili? Lina ukweli? Alisema kabisa yule dada ni mrembo. Nafikiri ile clip kama nani akifuatilia Frank ataiona.
Lakini hiyo hoja ya urembo mnasema.
Akasema bwana, kweli hata mimi naona watu wengi sana sijui kwa nini watuogopa, labda gharama, wengine wanaamini kwamba tushachukuliwa na nini.
Lakini Lupokela tu taratibu.
Akawa anasema hivyo. Kwa anasemaje?
Tu taratibu. Swala la urembo itategemea na mwenye macho anayetazama. Au unaelewa?
Yani kwamba ili tujue huyu ni mrembo au sio mrembo itategemea na
Yani inategemea na mwenye macho anayetazama.
anayetazama.
Kwa sababu unaweza kusema bwana huyu mweupe ndio yupo vizuri, mwingine hata kama mweusi.
Mrembo.
Huyu mwembamba mwenzako anamtaka mnene.
Ngoja, kwa hiyo unataka kuniambia mchungu, yani tukutana na mrembo, yani tunatofautiana katika jicho la kutazama? Mchungu vipi bwana, mchungu bwana. Hebu tuache bwana mambo yako.
Umeongea kwa hisia sana.
Wino Nzito.
Bwana, wasomi wataja faida ujio jukwaa la vijana. Waziri Nanauka kulizindua rasmi jukwaa hilo. Profesa Wangwe asema itawezesha mawazo vijana kukusanywa na kujadiliwa pamoja kubaini changamoto zao, lakini pia itakuwa chachu kuimarisha mawasiliano kati ya serikali na vijana na litafungua ukurasa mpya wa ushirikishwaji na uwajibikaji. Bwana, bado vijana wanaangaziwa kwa namna yote, na kumbuka maeneo mbalimbali duniani, moja ya kundi ambalo limekuwa likionekana sasa hivi kwenda kasi sana Ni kundi la vijana.
Yes.
Ikionekana mambo kuwa ndivyo sivyo katika kundi hilo, lakini watu wakijiuliza vijana wanataka nini hasa? Mambo yamekuwa mengi huku Tanzania, wasomi wataja faida bwana ujio wa jukwaa la vijana.
Yes, cha kwanza ni mageuzi makubwa. Kuna wizara mpya ya vijana chini ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba sauti za vijana zinasikika, kwa sababu tumeshuhudia kipindi kirefu vijana wamekuwa wakitofautiana katika majukwaa yao ya kisiasa au majukwaa yao ya kijamii. Kulikuwa hakuna chombo mahususi cha kuwaunganisha wao kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba wanaweza kupigania maslahi yao, lakini zaidi sana jukwaa tu ambalo litakuwa linawasaidia kuwaunganisha, ukiacha itikadi za vyama, itikadi za kifalsafa au kimerengo, waweze kukaa pamoja. Kwa hiyo hoja ya Mheshimiwa Nanauka kuleta jukwaa la vijana maana ni kwamba ni kilio cha vijana nchini katika muda mrefu. Tunafahamu kwamba vijana ni takriban 60% hapa nchini Tanzania. Kwa ni jukwaa la muhimu. Kama vile ambavyo katika makundi mengine kuna majukwaa ya wanawake ya uwezeshaji, majukwaa si ya wazee kwa mfano, vyama vya wazee, vyama vya wafanyakazi. Kwa hiyo jukwaa hili mimi nafikiri kwamba litaweza kusaidia namna gani vijana watakutana, watajadili, watazungumza changamoto, fursa, mikakati, namna gani waweze kupigania gurudumu katika nchi yao. Na kimsingi wizara ambayo imepewa ni Mheshimiwa Nanauka ni wizara ya kijana, na amekuwa akifanya kazi hiyo tangu alivyokuwa mhamasishaji na kutoa elimu mbalimbali ya kuweza kuongeza thamani katika maisha. Kwa mimi nafikiri kwamba uwepo wa jukwaa hili ni hatua njema na madhubuti kuhakikisha kwamba vijana wanakutana, wanajadili changamoto zao na mustakabali mwema uko mbele ya safari kwenye taifa.
Umekuwa ukihitaja hapa Afrika kuwa na vijana wengi zaidi na tunafikiri tunatokaje nao hasa ili kuhakikisha kuna kuwa na baina yao.
Yes, nisha kusema mara nyingi kwamba kuwa na vijana katika Afrika ni jambo moja. Unajua Afrika ina watu bilioni 1.5. China ina watu bilioni 1.5 nao. Kwa hiyo ukiangalia population ya China ni sawa sawa na population ya Afrika nzima. Ulaya wana watu milioni 700 kwa ujumla wao. Hivi unajua Ulaya nzima na China na watu wengi huko Ulaya. Tofauti ya Ulaya na Afrika, Afrika kuna vijana wengi kuliko Ulaya.
Wengi, yes.
Ulaya kuna wazee.
Ulaya wana wazee wengi zaidi, yes.
Ndio maana Ulaya kuna baadhi ya mataifa wana encourage sera ya migration. Watu waende wakatafute fursa, wakafanye kazi, wakazaliane.
Wahamie kazi. Na ndio maana kuna fursa za kazi yani kwa wingi sana.
Yes. Kwa wingi. Sasa sisi tuna tija moja Afrika. Na hata Tanzania kwa kweli tuna vijana. Sasa hawa vijana wanatakiwa si wapangwe sasa, waandaliwe, wajengwe uzalendo, wajue kabisa kwamba wao wana jukumu la msingi kwa ajili ya taifa lao. Na ukitaka kuangalia future ya taifa, sawa, angalia vitu viwili. Angalia elimu ya taifa, afu angalia na vijana wao. Kwa sababu hao vijana wakinalopokea ndio wazee wa kesho. Si ndio wakina mchungu, si ndio viongozi wa kesho. Kwa sababu lazima watu uweze kuandaa. Na mwalimu wangu wa mikakati aliniambia kwamba ili tuweze kuendelea Afrika lazima tuweze kutengeneza kundi la tunasema kundi la kimapinduzi ya kiuchumi la vijana. Sasa nao hii nao ni mada ndefu sana.
Okay, sawa.
Kundi la wanamapinduzi wa kiuchumi la vijana.
Ya vijana. Wa vijana.
Yeah.
Tukitengeneza hapo tunaweza tukaondoka.
Tunatoboa, tunaondoka.
Bwana, nikamate gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa mbele kabisa limeandikwa bwana, madarasa ya mtihani mzigo kwa wazazi. Wazazi walia bwana namna madarasa hayo wanavyoongezea gharama na muda, huku usidhani, huku ushindani sifa baina ya shule vikitajwa bwana kuchangia. Waziri, kamishna wa elimu watoa mwongozo. Madarasa ya mtihani mzigo kwa wazazi. Mzigo kwa namna gani bwana? Utasoma hii kuhusiana na swala hilo, hasa kila asubuhi watu kuamka na nini, kutayarisha watoto na nini, mitihani na vitu vingine vingi sana kupitia gazeti la Mwananchi. Bwana, gazeti hili pia limeandika, na hii tulizungumza wiki jana, ACT mguu ndani nje kujiunga SUK.
Serikali ya Umoja wa Kitaifa.
Naam bwana, ACT Wazalendo inaonekana kuwa mguu ndani mguu nje kuhusiana na kujiunga kwenye serikali ile ya umoja wa kitaifa.
Wa kitaifa ndio.
Na kuna kauli ambayo imenukuliwa hapa, si mwingine huyu ni Isihaka Mchinjita ambaye huyu ni makamu mwenyekiti bara wa chama cha ACT Wazalendo, anasema namnukuu, tunaona kuingia kwa namna tulivyoingia hatuoni malengo ya kuanzishwa kwa SUK yakitimia. Ikiwa kuingia kwa namna ya zamani itakuwa mwarobaini tutaingia, lakini ikiwa kuingia ni kwa sababu ya kupeana vyeo haitakuwa na maana. Amemaliza hapo.
Yes, ukisoma historia ya serikali ya Umoja wa Kitaifa ya Zanzibar ni matokeo ya vurugu za kisiasa, changamoto za kisiasa ambazo zilikuwa zinatokea katika maeneo ya kisiwani tangu uchaguzi wa mwaka 2000.
Zanzibar. Yeah.
Kwa hiyo jamii ya Zanzibar ikaamua na wanasiasa wa Zanzibar wakaamua kwamba sasa ni wakati sahihi kuhakikisha kwamba tunaweza kuleta jamii ya Zanzibar pamoja. Na lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba wanaweza kujenga nchi na kuondokana katika utofauti wa kisiasa. Unajua chaguzi za Zanzibar zimeonekana kabisa kwamba baada ya uchaguzi kumekuwa kuna majeraha ya uchaguzi. Sasa tunaweza vipi kuweza kuondokana na haya majeraha? Wakaanzisha serikali ya umoja ya kitaifa na katiba mwaka 2010 ambayo iliasisiwa, katiba mwaka 2010, katiba mwaka 1984 toleo la mwaka 2010 ndio iliasisi hiyo serikali ya umoja wa kitaifa. Of course zipo duniani kote. Tazama, kuna serikali kwa mfano ya South Africa inaitwa Government of National Union, kuna maeneo mbalimbali. Sasa ACT kisheria, kura ambao wamezipata kwenye uchaguzi Zanzibar, watakiwa wapate mawaziri wanne na watapata makamu wa kwanza wa rais.
Okay.
Sawa, kikatiba, ambapo chama hicho kitakuwa ni chama cha pili ambacho kimepata idadi fulani ya kura za urais.
Sawa sawa.
Sasa kuingia haulazimishi bwana Lupokela. Yaani kuingia hii, yaani katiba imesema lakini haulazimishi. Lakini kwa kuweza kufanya kazi pamoja ili mwisho wa siku sasa muweze kujenga jamii na kujenga maendeleo, mnahitaji kushirikiana.
Ndio. Kushiriki. Sawa.
Ndio Mheshimiwa Mwinyi tangu ameunda serikali yake akasema hizi nne ni kwa ajili ya wenzangu, na ukitazama ameziacha nyingine wizara nyeti.
Ameacha zile nafasi.
Leo hii kwa mfano wizara ya utalii Zanzibar ni mojawapo wizara nyeti katika mapato ya Zanzibar.
Tena nimeona hivi, nimeona jana akisema kwamba ameagiza kuwepo na bidii zaidi kwenye miradi ya maendeleo, huku akitaka usimamizi mzuri katika masuala mazima ya biashara.
Uwekezaji. Ukitaka hii nakupa. Mimi nimefika Pemba, nimefika Unguja, nimefika paka Shumba. Sawa, paka Kizimkazi.
Ndani huko ende.
Nimefika. Mimi nimetembea Zanzibar yote, Unguja na Pemba. Ukitaka kujifunza maendeleo, sawa, usiende Singapore, unaenda Zanzibar. Narudia hapa.
Ngoja kwanza tuchukue.
Narudia.
Yaani bwana Mchungu anasema ukitaka kujifunza maendeleo usiende Singapore, usiende India, usiende China, nenda Zanzibar.
Maendeleo, usiende Singapore. Wala Taiwan wala India. Nenda Zanzibar. Utakutana na miradi ya shule ambayo imewekwa kompyuta za kisasa. Sawa, Utakutana na miradi ya bandari Mwanga Pwani, eneo la Shumba. Kuna bandari kubwa inajengwa Afrika Mashariki na Kati Zanzibar. Sawa? Ukitaka kujifunza kwa mfano viwanda vya kimkakati vya mwani, nenda Zanzibar. Zanzibar ni eneo ambalo mtandao, yani kuna mtandao wa barabara katika mimi ukishuka pale bandarini pale Pemba, mpaka kule Shumba ni rami tu.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo ukitaka kujifunza maendeleo, kwa kweli mimi sikufichi kaka, Rais Mwinyi amebadilisha sana siasa za visiwani.
Bwana, kwingineko nimeona msimamo wa Chadema umeibua wadau na umeibua mambo mapya. Msimamo wa Chadema.
Ndio.
Unakumbuka juzi alizungumza makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, John Heche. Amezungumza masuala mbalimbali kuhusiana na masuala ya kisiasa nchini, sio? Lakini kubwa zaidi juu ya chama chao cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Na mwanzo mpya kwenye harakati mwaka 2026.
Wakiangazia 2026 kama ambavyo umesema hapo. Moja jambo ambalo umelizungumza, wametaka mambo mengi sana, lakini moja jambo Chadema wakitaka kwamba kiongozi wao aachiliwe huru bila masharti yoyote.
Yes, Tundu Antipas Lissu.
Tundu Antipas Lissu bana sema kwamba bwana, pasipo masharti kiongozi wao huyu afanye nini?
Aachiliwe.
Huru. Sasa wadau waipa neno Chadema baada wadau ya kisiasa sasa.
Ndio. Ndio. Wadau wa kisiasa. Ndio, sio wewe.
So mimi wala wewe. Hii tuelewane. Bwana Lupokela. Sio mimi Lupokela.
Hata kusema Lupokela yuhitaji afu useme kama sio mimi.
Sio mimi Lupokela wala Mchungu au Supa Breakfast, hapana.
Wala mchungu. Wadau wa
Wadau sasa wameipa neno Chadema baada ya Chadema kuibuka kutaka bwana kiongozi awe huru, aachiwe huru na nini, lakini pia mikakati yao 2026 na vitu kama hivyo, wakizungumza na Watanzania kwa nini na mambo mengine mengi.
ndio.
Sasa wadau wanatoka wanaambia Chadema, haya mnayoyataka inabidi aende hivi hivi na hivi. Na moja mdau ambaye amenukuliwa hapa na gazeti la Mwananchi ama kwenye ukipita kwenye mitandao pia ni kwamba anasema Dr. Kabyemela amenukuliwa akisema Mambo wanayoyaomba yanahitaji kufikiriwa, kufanyiwa tathmini na kuona yapi yatekelezwe katika mwaka huu ili kuondoa mtanziko wa kisiasa uliopo.
Sawa. Sasa kwanza hoja ya mdau ni hoja ya msingi sana ambayo amezungumza.
Mdau wa kisiasa.
Mwaka huu mimi nikiutazama kwenye siasa za ndani, mimi nauita ni mwaka wa maridhiano.
Huu mwaka.
Mwaka 2026 Tanzania utakuwa ni mwaka wa maridhiano. Na maridhiano kisayansi kabisa, kwa sababu maridhiano tunaita ni national reconciliation, sawa eh? Au unaweza kusema national dialogue, sawa eh? Tunasema wale social partner, yani wadau wa kisiasa wanakutana. Sasa mchakato wa maridhiano tunasema ni mchakato wa give and take.
Okay, nipe nikupe.
Yani nipe nikupe.
Na
Yani CCM watatoa, Chadema nao watatoa.
watatoa.
Lakini kuna vitu ambavyo kama taifa lazima viweze kutuunganisha. Sawa eh? Lakini mchakato wa maridhiano sio lazima kile unachokitaka wewe ndio kikubaliki.
Au sio, lakini sio kila kitu kiachwe.
Nisikilize vizuri. Mchakato wa maridhiano sio lazima unachokitaka kikubaliki. Na mchakato wa maridhiano sometime kuna watu watapoteza, kuna watu watapata. Ni principle katika mikakati na ni principle katika usuluhishi wa migogoro katika jamii. Kwa hiyo anaposema kwamba baadhi ya mambo yao lazima yaangaliwe, tafsiri ni kwamba kuna huu mchakato, kuna watu watapoteza na kuna watu watapata.
Sawa.
Yaani kwa hiyo sasa ukiingia kwenye meza ya maridhiano lazima ukubali kupoteza.
Ndio. Au kupata.
Ndio maana tunasema kuna issue inaitwa compromise. Kwa compromise maana ni kwamba ni kukubali kupoteza baadhi ya maslahi yako.
Sawa, wadau wamewashauri Chadema, lakini Chadema wameweka nini ambacho wenyewe wanakitaka. Sisi tuishi hapo, tuyaachie hapo.
Yes.
Si ndio bana?
Sawa, sawa.
Sawa, ila Mchungu anasema huu anaona ni mwaka wa maridhiano.
Maridhiano.
Mchungu anaona hivyo. Huu ni mwaka wa maridhiano. Bwana, sheria mpya yaja. Mzee mwenzangu sijui unalipwa shilingi ngapi au mimi sielewi nalipwa shilingi ngapi.
Ndio.
Mimi najua ila wewe uelewi mimi nalipwa shilingi ngapi.
Ndio.
Sasa unakumbuka kulikuwa na nyongeza kwenye mshahara kule upande wa umma, sio na nini na vitu kama hivyo. Sasa mzigo bwana umekuja binafsi.
Habari njema.
Sekta binafsi bwana afikiwa. Sheria mpya, mishahara ya sekta binafsi itakavyokuwa hivi ndivyo itakavyokuwa.
Ndio. Ndio.
Ni kuanzia mwezi huu Januari hiyo, mshahara wa chini wapanda kwa asilimia 33.4.
Safi.
Tukta wasema ni sheria si ombi. Waajiri watekeleze bila visingizio vya aina yoyote. Wadau waingiwa hofu gharama za maisha kupanda. Kwa mzigo sasa hivi umepanda kutoka katika mshahara uliokuwa unalipwa mwanzoni, mchungu si shilingi ngapi, lakini chuma wanasema mshahara umepanda kwa asilimia 33.4.
Sasa umepanda. Kwa haraka haraka ilipokela. Mfumo wa ajira sawa unaongozwa na sheria. Kwa kitu inaitwa Employment and Labor Relations Act. Hii ni sheria ambayo inaongoza au kugawa na mfumo wa kazi. Lakini vile vile kuna vyama vya wafanyakazi tunaita ni Workers Association. Lakini tuna vyama vya waajiri tunaita Employer Association. Lakini tuna serikali. Kwa hiyo mfumo wa ajira duniani kote sawa, una serikali sawa, una vyama vya wafanyakazi, vyama vya waajiri sawa, lakini na jamii. Umeelewa? Sasa tunapokuja kwa mfano kuongeza mshahara sawa, kuna vitu vya kuzingatia.
Ndio.
Cha kwanza utaangalia mwenendo wa kiuchumi, hali za wafanyakazi, sawa, trend ya kimataifa ikoje, sawa, lakini zaidi sana kuangalia mikataba ya kimataifa ambayo tunasema ni ILO, International Labour Organization.
Ndio. Tumalize.
Sasa ili tamko, kumbuka, ni tamko ambalo linatekelezwa kwa kutokana na serikali. Rais alitangaza kuongeza nini mshahara, na akasema atakuja na tamko lingine kwa ajili la wafanyakazi.
Mshahara kwa binafsi.
Kwa nao wakae waangalie. Kwa hiyo asilimia mimi nafikiri inabidi sasa tuanze tuongee na mabosi zetu. Tuanze kuokota.
Sasa kama hujaondoka Mchungu, tukiwa tunamalizia ili mtu aelewe nyongeza imetoka wapi kwenda wapi, tusikilizane kwamba iko hivi. Shirikisho la vyama vya wafanyakazi Tanzania TUCTA limewataka waajiri wote nchini kutekeleza kikamilifu agizo la serikali la kuongeza kima cha chini cha mshahara kwa sekta binafsi kutoka shilingi 275,060. Hiyo ndio ilikuwa cha chini zamani.
Kipato chini kwa private sectors.
Private sectors, yes. Kutoka zamani ilikuwa shilingi hiyo. Na sasa kuja shilingi 300,000 58,322 sawa na ongezeko la asilimia 33.4 kuanzia Januari mosi mwaka huu. Kwa hiyo yule aliyokuwa analipwa 100,000, 200,000 hatakiwi kulipwa tena 200,000 kuanzia leo.
Safi.
Mzigo inabidi usome kuanzia 300,000 58,322 kwenda juu.
Safi.
Yule alikuwa analipwa 500,000, hayo siyajui. Bwana, tumalize na hili. Unamkumbuka mchungaji Malisa?
Ndio.
Anaitwa, alikuwa anafahamika hivyo, yule ambaye kipindi kile alitrend sana.
Alitrend sana.
Sasa wakati kesi ya uhaini ambayo unamkabili mchungaji Godfrey Malisa ikipangwa kutajwa tena Januari 16, imebainika kwa mujibu wa Mwananchi hapa, imebainika kuwa upande wa jamhuri imemfungulia kesi nyingine ya jinai inayohusiana na makosa ya kimtandao. So unamkumbuka wale? Imeandikwa pia kwenye Mwananchi. Kwa hiyo bwana, mzigo ni Januari 16, lakini pia na kesi nyingine. Bwana, tunarudi hapa kwenye lenzi.
96.8 EastAfricaRadio Musoma.
Together tunawakilisha.
Usitoke, baki hapo hapo, tunalipa bill dakika 0 tu.
This is
East Africa Radio.